Kwa hakika juhudi huonyesha mafanikio makubwa sana. Ikiwa unaishi kwenye misingi ya kuhitaji kweli kufanikiwa, basi lazima utafanikiwa. By the way, tunafahamu kwamba sasa hivi wasanii tofauti tofauti wamekuwa wakionyesha mafanikio ambayo wanayapata kupitia kazi zao za sanaa ambazo wanazifanya. By the way, tumeona juzi kati NANDY alitupostia gari yake mpya aina ya Range Rover ambayo sasa hivi anaitumia, umeona, lakini pia anaishi kwenye mjengo mkali, tunafahamu hilo, umeona, na wasanii wengine tofauti tofauti. Tumeona pia Diamond Platnumz alidropisha Rolls Royce Cullinan ya mwaka 2021, kali kabisa piru, umeona, na hiyo ikiwa tu ni kuonyesha jinsi gani wanafanikiwa kupitia sanaa ambazo wanazifanya. Zuchu baada ya kufanya vizuri sana kwenye game ya muziki wa Bongo Flava, na tunafahamu kwamba alitambulishwa mwaka 2019, so mpaka sasa hivi ni design anakwenda kumaliza mwaka wa pili, wa tatu ndo huo hapo umeanza, umeona, na hiyo ni katika harakati tu za kupambania kipaji chake, na tunafahamu yuko katika record label kubwa ambayo ina ushawishi mkubwa sana hapa Tanzania, lakini pia barani Afrika. Umeona, so far jitihada zake na kazi zake zinaonekana. Zuchu kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story ametuonyeshea moja kati ya hatua yake kubwa ambayo ameipata. Umeona, kwa sasa hivi tunafahamu juzi kati alimnunulia mama yake gari aina ya Alphard, umeona, lakini hiyo ikiwa inaonyesha ni mafanikio makubwa anayo sasa hivi kupitia muziki wake anaofanya. Sasa kupitia Insta story yake ametupostia nyumba ambayo anaishi sasa hivi. Zuchu ni bonge fulani hivi la jumba, umeona, mwenyewe analiita White House. Kupitia Insta story yake ametupostia hiyo nyumba, lakini pia kuambatanishia ujumbe ambao ikiwa ni kutoa ushauri, lakini pia kuwa inspire watu tofauti tofauti na kutia moyo juu ya harakati ambazo wanazozipambania, wasikate tamaa, ipo siku watafanikiwa. Zuchu ameandika ujumbe ambao unasomeka: A God I'm grateful, alhamdulillah, 1 year in the industry and look at the life you've blessed me with. Usije kukata tamaa, mwisho wa mapambano ni kifo tu, and never compare about hard work. I repeat, usikate tamaa. So Zuchu anatoa ushauri, lakini pia anawatia moyo wale wote ambao wanapambana kwamba wasikate tamaa, ipo siku watafanikiwa. Na hapa ametuonyeshea mafanikio tu ambayo yeye ameyapata kwa muda huu. Nini maoni yako? Nishushie hapo, then mimi nitapita nayo. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, tembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii kwa maana ya Instagram pamoja na Twitter, Facebook at TZ Trends. Enjoy.